Audio Jungle.
Hayatumiki vibaya, hayatumiki kutengeneza maoni ya watu mabaya dhidi ya mtu, dhidi ya serikali, dhidi ya taasisi. Tunayatumia kwa ajili ya kujiendeleza, tunayatumia kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa moja moja, lakini vile vile kwa taasisi na nchi nzima. Sasa hicho ndio tunachokiongelea. Tunatafuta kubadilishana mawazo ya namna ya kutumia hii teknolojia ya mawasiliano tuweze kuzitumia kwa ajili ya kutunufaisha Watanzania, lakini sio kutuharibu. Isitumike kuleta utamaduni mgeni na hatimaye kuharibu utamaduni wetu. Hatungependa hiyo. Sasa ni namna gani wenzetu wa China wameweza, sisi ndo tunataka tubadilishane mawazo, tuchukue uzoefu na sisi tuingie huko, tulinde utamaduni wetu, tulinde maadili yetu, lakini wakati huo tuitumie teknolojia hiyo ya mawasiliano kuleta maendeleo, masuala ya fedha kwa mfano, utumaji wa fedha, tuzitumie vizuri. Sasa ifike mahala watu wanatumia hizo teknolojia tunaibiana, badala ya mtu anamtumia ndugu yake zinaenda kwa mtu mwingine, au uongo mwingi sana unaotokea sasa hivi, mtu anajifanya kama ni ndugu yako, anaomba hela, labda anapata matatizo. Sasa tunazuiaje matatizo kama haya ya kuingiliwa, yale mawasiliano ya kuingiliwa au uongo mwingi unaingia. Sasa namna ya kulinda usalama wa matumizi ya internet ndio tunayoongelea hapa, na hatimaye sisi tutatafuta namna, hata sheria zetu, kuna sheria moja inaitwa Data Protection Act, lakini bado ipo katika bill stage, na baadaye tunatarajia Baraza la Mawaziri ikipitishwa, tutaenda bungeni, tutaikamilisha. Tukikamilisha hiyo, tutakuwa na sheria tatu muhimu za tunasema sheria za ulimwengu wa cyberspace. Kwa mfano kwenye cyber crime ni kitu kingine cha ujumla. Sasa data protection kwa mfano, unawezaje kujua kwamba hii message imetoka kwa mtu fulani? Kwa sababu ukitumia tu zile namba, watu wanazivuruga namba, anaweza akatumia namba ya mtu mwingine wakati sio yule mwenye namba ametuma. Au message, anaweza akatuma message lakini mtu akahack, akatumia namba ya simu ya mtu mwingine akatuma message ambayo sio salama. Sasa ni lazima tutafute teknolojia ya kuhakikisha kwamba hata ukihack unajulikana, ile route iliyotoka hiyo yote tunaitrace na hatimaye tunampata mtu ambaye ametuma hiyo message, ametuma hiyo email, au vile vile ametuma hizo hela na amepokea hizo hela. Tracing ile ndio tunachotafuta kuwalinda ili watumiaji wasiwe na wasiwasi, na huko ndio tunakoenda. Sasa hivi tumefikia kiwango kizuri. Kwa upande wa fedha tumedhibiti kwa kiwango kikubwa sana, lakini kwenye message bado, na hasa zile zinazotumia WhatsApp, zile social media ambazo ni za nje ya nchi yetu, huko bado hatujaweza kudhibiti sana. Unajua ninachosema, Wachina kitu cha kwanza wametengeneza social media zao. Wanazo social media nyingi sana, kama mlisikia pale kuna zaidi ya milioni 10. Yaani ni myriad of course, wao ni watu mabilioni ya watu, kwa hiyo wanahitaji social media nyingi sana. Na wanatengeneza vipindi au program au maneno au vibwagizo vizuri sana vya kuwavutia watumiaji. Kwa hata Wachina wenyewe wanakuta kwamba kutumia ya nje wala hajisikii raha sana kuliko akitumia ya kwake. Na hasa ukijua kwamba ile ya kwake iko katika lugha yake, tofauti na zingine zipo kwenye lugha za kigeni. Kwa hiyo wenzetu wako mbali sana, kwanza kwa kuwavutia Wachina kutumia social media zao badala za nje. Lakini vile vile wao wana uwezo, wana system, ukileta kitu ambacho sio kizuri, kina nia mbaya ya kuharibu labda opinion ya Wachina, kinazuiwa, hakiingii China. Sasa wenzetu wana uwezo huo, sisi bado hatuna uwezo. Makampuni ya nje kama Marekani yanaweza yana penetrate na hizo social media katika nchi yetu, na wanaweza wakafanya chochote, waka influence watu wa aina yote kwa kutumia social media zao. Sisi hatuna uwezo wa kublock kwa sasa, lakini huku tunakoenda ndio tunachotaka hichi. Tutakuwa na approach mbili. Approach ya kwanza ni kujibu kile kinachosemwa, maana yanayosema tunayoongelea yale yanayosema ya uongo. Kwa hiyo approach ya kwanza ni Kuwa na uwezo wa kujibu kile kinachosemwa mara moja, yaani kikiletwa na sisi wakati huo tunajibu. Sasa huu tunaenda nao, tunataka tuende katika kiwango hicho, lakini ili tuweze kufikia katika kiwango hicho tunahitaji wataalamu. Wenzetu wa China wako mbali, tunatarajia kupitia round table hii, moja kati ya eneo litakaloongelewa ni hilo, uwezo wa Tanzania katika kumanage hizi social media. Lakini la pili, hii ya blocking ni nadhani ngumu kidogo. Ni ngumu kidogo kwa sababu ni kama unavyosema wenzetu wameweza, lakini sisi hatupendi sana kuwazuia watu kupata mawazo mbalimbali na kushiriki kufanya vile ambavyo ni vizuri kwa namna ambavyo wao wanaona. Sisi tumetoa uhuru zaidi kwa Watanzania, lakini bado uhuru bila mipaka nadhani sio sahihi. Tutafika mahala lazima mtu mwenyewe anatakiwa ajirekebishe. Tunachotarajia huko mbele, hizi sheria zote tatu zikikamilika, tutakuwa na mfumo ambaye mtu aliyeathirika atakuwa na uwezo wa kupata remedy, yani anaweza akapata mahala pa kurekebisha kile ambacho ametendewa kibaya. Kwa sasa ni ngumu. Kwa mfano mtu umetumiwa matusi, umetukanwa. Sasa hivi sawa, tuna hiyo watu wa Cyber Crime Unit, lakini hata nao inawajia vigumu sana kwa masuala ya ushahidi. Sheria zetu bado hazijakaa vizuri. Kuthibitisha ushahidi kwa hizi social media ni ngumu sasa hivi, kwa sababu hizi social media ziko nje. Kwa mfano nyingi sana zinatoka Marekani na zenyewe zinasimamiwa kwa sheria za Marekani.